Want games. We want to compete on the basis of ideas on how to transform our nation. And any leader must stand up to the scrutiny of the people of Kenya on anything they say. We are not here ati kuja kupachezewa karata ya pata potea. Ati mtu atakuja kututapeli. Ati akuja aseme oh, Kasongo nini nini alafu bwana. Ah, nyinyi sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mutajieleza, mutajieleza, and we are there waiting to hear what you have to say. Don't bring us slogans. You know, when we said bottom up, it was not a slogan. It is what we are doing. That is why we have an healthcare system that takes care of every Kenyan from the bottom going up, every citizen. When we said Hustler Fund, it was not a slogan. It was a fund that today has disbursed 90 billion Kenya shillings. So we are not engaged in the game of slogans. We are engaged in the program of transforming our nation. Bring better ideas. Don't tell us about slogans. Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana ama hatujakubaliana? So mambo mawili. Monday, this Monday. Leo ni tarehe ngapi wewe waziri? Nataka Duale aniambie na aambie CHPs wote wa Kenya, siku gani hawa watu watakuwa na bima ya SHA? Ni kesho, kesho kutwa ama lini? Patia yeye microphone.
Your Excellency, sir, hawa ndio jeshi lako wa CHPs. Majina zao zimekaguliwa na Social Health Authority. Kwa vile umenipatia hii kazi ya summit mpaka kesho Thursday, Friday nitaweka kwa system ya Digital Health Agency. Monday morning wataona message kwa simu zao zote ya kwamba hawa wako na bima ya afya ya sile ya SHA pekee, Social Health Insurance Fund, ile ambaye itawafanya waende kutoka level 2 mpaka Kenyatta Hospital mpaka Aga Khan. Munisikize, unaweza kwenda Kenyatta Hospital, unaweza kwenda Aga Khan, unaweza kwenda Tenwek ambayo inafanywa na hospitali za serikali, za county, za referral, za binafsi na zile za faith based, Your Excellency.
Thank you very much. Bwana Duale, we have a date with the CHPs. Monday, 24th. Kila CHP apate kwa simu yake habari ya kwamba sasa yeye amesajiliwa ndani ya SHA na SHIF, na sio wao peke yao, wao na familia zao. Tumekwisha kubaliana. Jambo la pili, tuliwapatia kits, tuliwapatia simu miaka 2 ama 3 iliyopita. Mumetuma habari kwangu kwamba hiyo simu imechapa. Eh? Na hiyo bag imebit. Ni kweli? Sasa tumekubaliana kwa sababu nyinyi mnatoa fanya kazi mzuri bwana, si ndio? Sasa tu replace simu na tu replace bag, ndio? Ndio kazi iendelee.
Si ndio? Na simu ya this time round tuwapatie ile iko mbele kiasi. Eh? Si ndio? Ndio muweze kutuma data, muweze kutuma information, ndio sisi tuendelee pamoja. Nyinyi mnajua sasa katika mitandao yetu, and I must say this to the people of Kenya, because of what we are doing in the digital space, and we have very knowledgeable, intelligent Kenyans who are supporting our digital health infrastructure. I am amazed at what Kenyans can do. And that is why I am a great believer in this nation and our capacity to move to a first world country in this generation, because it is demonstrable. You can see in what we have achieved in universal health. So tumekubaliana every morning, every evening tunasoma. Tumesema ya kwamba lazima tusimamishe wamama ambao wanaenda hospitali kujifungua alafu wanaenda wanapoteza maisha yao. Hiyo lazima ikome. Na sasa tunafanya kazi na governors wetu. We have an RRI program every evening, every evening from the whole republic. On my portal, I can see how many women went to give birth, how many did we lose, how many children were stillborn, how many children did we lose, because we must stop it. And the first place to stop it is to have data so that we can know what to deal with. That is why I see some other people talk about, oh, numbers. They don't know what numbers mean. Numbers means data. Data means science. Science means you are on the way to solving problems. Tumieni akili. Sijui kama tunaelewana, my friend. Tunaelewana? Ati mmesema? Eh? Tutasema hiyo baadaye. So tumekubaliana, Bwana Waziri. Sasa mimi nataka ukuje ueleze hao watu tena. Simu yao na kit mpya wanangojea siku ngapi ndio wapate?
Your Excellency, kwa muda ya siku 90, 90 days, sababu ya procurement, sababu ya kwenda kuongea na bunge, sababu ya kutafuta ndugu yangu John pesa, within 90 days the 100,000 CHP promoters, because today we are giving 7,000, the remaining will be 100,000. Simu na kit mwanze kuhesabu kuanzia leo. Ikifika siku ya 89 days ama kabla, mimi nimekuja na kits na hiyo 100,000 mutakuja Uhuru Park na tutawapatia, rais atawapatia.
Asante. Bas, naelewa vile waziri anasema. Ni lazima tufanye mambo matatu, si ndio? Ya kwanza, lazima tutafute supplier mzuri. Ya pili, tutafute simu mzuri. Ya tatu, niweke pesa. Alafu sasa hiyo procurement ndani ya siku 90, waziri, tusiwakosee hao watu. Kila mtu akuwe na bag mpya, akuwe na simu mpya, alafu Disemba tunaongea mambo ya ama tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu ya masaa, mimi nataka niwashukuru sana. Leo hapa tunapatiana CHPs kits 7,000. Unajua tulipatiana 100,000. Watu CHPs 7,000 hawakuwa nazo. So leo tunawapatia Alafu ndani ya 90 days tuna replace ya wale wengine wote, ndio kila mmoja wetu awe na kit mpya. Na nyinyi, 7,800 kits we are giving out today. Na nyinyi mtanihakikishia kwamba na nyinyi mtafanya, mtasaidia sisi kwa mambo ya afya, mtashughulikia familia zetu, mtashughulikia Wakenya jameni, mtajitolea, mtakuwa wazalendo wa taifa letu la Kenya. Hebu nione wala anasema pamoja hivyo, pamoja hivyo. Basi mimi nasema asante sana kwa ushirika wenu. I truly, truly value the partnership between you and the national and county government on the delivery of this most consequential constitutional right of health to every citizen of our great republic. Nataka niwashukuru governors kwa sababu ya ushirika wao. They have been pragmatic, they have been practical, and we have worked together not as county and national government, but as one government of the people of Kenya, delivering on a commitment that is constitutional to the people of Kenya collectively. Thank you very much, all the ministers who are here, Bwana Deputy President, PCS, and everybody else who supports this whole effort, including our Mama CHP here, Muthoni, who has been very instrumental in the whole of this business. Thank you very much. Nataka pia nishukuru bunge. Tuko na senators ambao wanaongozwa na chairman wa Senate Committee Bwana Mandago. Tuko na Mheshimiwa Nyikal ambaye ni chairman wetu wa mambo ya afya kule katika bunge letu. Waambie wabunge wetu asanteni sana kwa ushirika wao, kwa ile kazi wanafanya, na sisi wote tumeungana kama timu moja ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Sasa tunaingia katika awamu hiyo ingine. Muthoni, what do we do?
Haya, tumpongeze rais kwanza kwa makofi. Nimesikia kuna bag.